Zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale fikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. Yale yale nane nane si we Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba e. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu wangu aliye hai. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa kukaa uweponi mwake kwa ajili ya kuitafuta tena ile neema ambayo imefunuliwa kwetu tayari, ili kuweza kupokea kile ambacho Bwana aweza kutupa. Nami naamini katika uweza wa kwake ya kwamba chochote tuombacho katika neema ya kwake, tukiamini ya kwamba kinawezekana kuwapo katikati ya maisha kwetu, kinawezekana. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, Mungu wa neema yote ametujalia tena katika siku ya leo tutafute uso wake, lakini pia tuweze kukaa katika maombi haya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya 17. Haikuwa rahisi, lakini kwa mkono wa Bwana umetubeba. Zimebaki siku 4 mbele yetu kwa ajili ya kuweza kuhitimisha maombi haya ya siku 21. Tafadhali, zimebaki siku chache ikiwemo pamoja na siku hii ya leo, lakini unaweza ukamaanisha na ukapokea kitu kikubwa sana. Hakuna ambaye aliyeanza ambaye ameweza kuona ya kwamba maombi haya ni ya kawaida, ikiwa ya kuwa ndani yake aliamini. Lakini pia ninaamini katika hili ya kwamba hakuna yeyote yule ambaye Mungu amempa neema hii ya kuweza kufika katika siku ya leo, hata kama ni mara ya kwanza, inawezekana ya kwamba likaonekana la kawaida kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, kila siku kuna jambo jipya ambalo Mungu analoliachilia kwa ajili ya kwetu kila itwapo leo. Nikukaribishe kwa moyo unyenyekevu kabisa. Majina yangu naitwa Mwalimu Renald Mlawi, ambaye Mungu amenipa kuyabeba maono haya kuhakikisha kwamba unaomba, kuhakikisha kwamba unamtafuta Mungu kwa ziada, kuona ya kwamba kile ambacho Mungu anakikusudia kwenye maisha kwako kinakuwa. Unaniuliza mwalimu, unataka kuzungumza kitu gani? Kuna wakati mwingine vitu vingine haviwezi kutokea bila ya kuomba. Na ndio maana Mungu alipoweka maono haya ndani ya moyo wangu juu ya nguvu ya maombi, sikusita kuweza kuanza kile ambacho alichonipa kuanza. Pale pale nilipoanzia ndio hapo hapo ninapoelekea. Naamini katika uweza wa Bwana, katika nguvu za kwake Mungu anayeishi zinaweza kudhihirika kwako kiuhalisia. Nimeona kwa macho yangu Mungu akiponya, nimeona kwa macho yangu Mungu akirejesha kupitia maombi, nimeona kwa macho yangu Mungu akiinua. Kile ambacho ninachoamini hata sasa katika maombi, hakuna jambo lolote lisilowezekana. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ninaweza nikakukaribisha katika huduma hii kuona namna ambavyo Mungu ameendelea kutubariki. Ikiwa leo ni mtu wa kwanza, leo ni siku ya kwanza kuweza kujoin pamoja na sisi, sio mwenyeji kwa maana ya kwamba umekuwa ukihudumiwa na sisi kila mara kwa mara. Ndani yako unaweza pia usijisikie vibaya, lakini unaweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea hata sasa. Lakini hii ni library tosha kwa ajili ya kwako, lakini unaweza kufuatilia kwa kujifunza na kuomba. Tunakufundisha, unapata maarifa, lakini pia unaomba. Hakuna kuhani pasipo maarifa na hakuna maarifa ambayo hayawezi kuacha kumsaidia kuhani. Kuhani yoyote yule, yaani mwombaji, anahitaji maarifa ya kutosha kuweza kumsaidia ili aweze kwenda mahali fulani alipotakiwa kufika kiroho. Na mimi nakuombea kwa Bwana Mungu ayajaze maarifa haya na akupe upako mkubwa wa kuweza kuwatamia ile mbegu ya neno la Mungu ambalo ndani yetu limeendelea kutubadilisha kila siku baada ya siku. Unaweza ukachukua nafasi hii kwa ajili ya kuwakaribisha wenzako wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani wakati huu. Tunawakaribisha kwa ajili ya kupokea zile baraka za Bwana alizokusudia kwa ajili ya kwetu. Unaweza ukashare linki hiyo kwa watu wawili watatu, kuambia ya kwamba mwalimu yuko hewani, mwalimu yuko hewani, na watu wengi wakaendelea kubarikiwa na Bwana. Asante kwa ajili ya wale ambao wanaofanya hivyo, kushare kwenye magroups ya kwao, kushare kwenye status za kwao. Lakini pia tumeweza kuwa sasa hivi kukuwekea linki kabisa ndani ya groups za kwetu ambazo unazoweza kushare kwenye status ya kwako na ikaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu wa mbingu na nchi aliyeziumba mbingu na nchi yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia katika siku ya leo. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, kitabu kile cha Ayubu 13 mstari wa 27 na Ayubu 33 mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Ayubu 13:27, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Alafu ule Ayubu 33:11 anasema, hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Ninaomba niombe. Roho Mtakatifu, wewe ni kweli katika Kristo Yesu, kwa kuwa wewe u mwalimu unayetufundisha yale yatupasayo kuyafanya ili tuweze kuona matunda katika kile ambacho tunachokitarajia. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ninaomba kila mmoja ukamjalie kwa kadri ya neema unayoiachilia katikati ya mafundisho haya na katika siku hii ya leo ya 17. Mungu kafungue neema inayoachiliwa kwa ajili yao, na kila mmoja, e Mungu mtakatifu, akakuone wewe sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, tunaombea mtandao, tunaombea wote waliokusudiwa kwa ajili ya kufuatilia ibada ya siku ya leo, asizuiliwe hata mmoja katika neema ya kwako. Ukamvute e Bwana aweze kupokea ule uweza na nguvu na mamlaka itokayo kwako ikadhihirike katikati ya maisha kwake. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, Mungu ametupa neema tena katika siku ya leo, lakini kuendelea kutafakari, kupata maarifa yanayohusu miguu au nyayo au kisigino, kile ambacho nilichokuwa nimekuambia kuanzia kwenye kiuno kushuka chini, tunahesabu kibibilia ya kwamba ni nyayo, ni miguu, ni kisigino, vyote vinavyozungumza juu ya miguu. Kwenye magoti anazungumza juu ya miguu. Okay, kile ambacho nachotaka uweze kunielewa katika siku ya leo ni namna ambavyo miguu isipotumika kupitisha cha Mungu itatumika na adui. Jana tuliangalia juu ya hofu inayomfukuzisha mtu kwenye kisigino cha kwake, kwa maana ya kumwondoa kwenye miliki za kwake. Tulizungumza juu ya hofu kama tekniki, strategic plan ya shetani, mpango mkakati wa kishetani ambao mara nyingi ni kuhakikisha kwamba unapoteza kile ambacho ulichopaswa kuwa nacho. Lakini leo hii Mungu ametupa kuiangalia mistari miwili kwa wakati mmoja. Lakini mstari wetu mkuu ni Ayubu 33:11, ingawa nimesoma pia Ayubu 13:27. Anasema ile Ayubu 33:11, huitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Miguu isipotumika kupitisha cha Mungu itatumika na adui, itatumika na adui kupitisha cha kwake. Kuna msemo mmoja huko huko duniani ambao unaosema hivi, wengi mnadhani mnaufahamu. Unasema ya kwamba ukisema cha nini, kuna wengine wanasema watakipata lini. Maana yake nachotaka kuzungumza na wewe hapa katika siku ya leo, kwenye msemo huu, ukisema cha nini, kuna wengine wanasema watakipata lini. Maana yake ni hivi, ukipuzia kitu kwenye maisha ya kwako, haina maana ya kwamba kile kitu hakitaacha kutumika. Nataka nirudie tena, adui amekuwa ananufaika kwenye maeneo ya namna hii. Ukipuuzia kuacha matumizi ya kile ulichopewa na Mungu kupitisha cha kwake, adui atakutumia bila wewe kutaka kupitisha vya kwake, bila ridhaa yako. Sio kila anayetumiwa na nguvu za giza amependa nguvu za giza, amesema nguvu za giza mnitumie leo hii. Nisikilize vizuri, narudia tena, ukipuuzia kuacha matumizi ya kile ulichopewa na Mungu kupitisha kwake, adui atatumia bila wewe kutaka kupitisha vya kwake. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Adui hawezi, hana nguvu ya kuumba chochote. Hicho nachotaka uweze kuelewa, adui hawezi, hana nguvu ya kuumba chochote. Kwa maana hiyo, adui anachokifanya ni kutumia kile ambacho kiko available, free available. Anaweza kukitumia ambacho kinachowezekana kutumika kwa namna hiyo, au wakati mwingine asipopata kile ambacho kiko free available, ata fight kupata kile ambacho kinaweza kikapatikana hata kwa nguvu. Utanielewa kitu ambacho ninachotaka kuzungumza hapa. Nataka kuzungumza na wewe ni nini? Ndio maana utaona kuna watu wanao manifesti vitu vya ajabu Kumekuwa na mambo mengi katika ulimwengu huu ambao tulio nao wakati huu. Kuna wengine unaona mtu anaamua kuua mtoto wake wa kumzaa. Unaona mtu anaamua kumchinja mke wake. Unaona mtu anaamua kufanya mambo ya ajabu. Unaona ya kwamba mtu anaamua kwamba yeye ameumbwa ni mwanaume, lakini amechagua ya kwamba anaulizwa au anaambiwa ya kwamba unaweza pia ukachagua kuwa mwanamke. Hiyo sio akili ya kawaida, kwa maana ya kwamba hata macho ya kwake ameyasaliti kuona kile alichonacho. Ukiona kitu cha namna hiyo, utagundua ya kwamba anayemtumia huko ndani ni roho mwingine anayetaka kumtumia kinyume na kile ambacho Mungu ametaka aweze kukitumia. Kwa sababu hiyo, nachotamani uweze kunielewa ni kwamba ni ile uwezekano ambao adui alionao wa kuona vitu vikiwa free na kuweza kuvitumia. Na hii ni sababu ambayo inayompa kujibebea vitu kwa ulaini, kujibebea vitu kwa ulaini. Unaniuliza, Mwalimu Mlawi, unataka kuzungumza kitu gani? Ndani ya watu walioamua kunyamaza wakati usio wa kunyamaza ni watu ambao walioamua kumpa adui nafasi ya kupitisha au kutumia kile ambacho wameamua kukinyamazia. Kiona adui ameamua kupita ndani ya mtoto, ndani ya mume, ndani ya mke, ndani ya familia, uwe na hakika ya kwamba kuna mazingira yaliyomruhusu au kuna watu ambao walioona vita wakaamua kunyamaza, wakashusha silaha chini, wakaamua kuto kupigana. Na moja ya mkakati wa adui ambao wanaotumia mara nyingi sana anapokutana na wewe, kile ambacho mara nyingi unachoweza kuwa unaniambia kwamba mwalimu, nataka kujifunza kitu gani siku ya leo, anaamua kutoa vile vitu ambavyo vinavyoweza kukusaidia ili uweze usije ukaweza kutumia kile ambacho ulichotakiwa kutumia. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ukisoma kile kitabu cha Waefeso 6:15, Waefeso 6:15, Biblia inasema hivi: na kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani. Naomba nirudie, kufungiwa miguu ya utayari. Kwa hiyo utayari wa mtu unafungwa ndani ya miguu. Utanielewa tu taratibu kile ambacho nachotaka kuzungumza. Adui anachokilazimisha ni kuondoa utayari, ile nguvu iliyoko ndani ya mtu ambayo huwa inakaa ndani ya nafsi ya mtu. Anachokusudia adui ni kubomoa kile kilichofungwa kwenye miguu. Kama miguu ni connector tuliona jana, kama miguu inapitisha nguvu ya Mungu, kama miguu inaweza kupitisha taarifa, manake kuna visaidizi. Hauwezi kuwa na simu kama cover tu kwa mwonekano. Kuna vitu vilivyoko ndani ya simu. Kuna vitu ambavyo ni mainly ili viweze kuruhusu mtandao uweze kupiga, uweze kupokea simu. Kuna vitu ambavyo ni muhimu kule ndani. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe ni kitu gani? Akifanikiwa kwenye eneo la namna hii, amefanikiwa kwenye eneo la nafsi. Matokeo ya utayari kwenye miguu ya watu kutolewa au kupigwa ni mafanikio ya adui kuipiga nafsi ya watu. Utanielewa kitu nachotaka kuzungumza hapa. Narudia tena, ukiona nafsi imepigwa, ujue utayari umepigwa. Ukiona utayari umeondolewa, ujue nafsi imepigwa. Nafsi imepigwa. Kuna uhusiano ulioko kati ya nafsi ya mtu na miguu ya mtu. Naomba kurudia, kuna uhusiano kati ya miguu yako ilivyo na nafsi yako ilivyo. Kuna uhusiano hapo, kuna relationship, kuna uhusiano ulioko kati ya yani kama jinsi wewe unavyohusiana na mume wako, kama wewe unavyohusiana na mtoto wako, yale mahusiano ya karibu. Yani ili waitwe ni wanandoa, tunatakiwa tuone wakiwa mume na mke, si ndivyo? Manake kwenye uhusiano wa namna hiyo, ili waitwe mwana Adam, ni lazima kuwe na uhusiano wa mwili, nafsi na roho. Okay, ili aitwe mtu ni lazima awe roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya mwili. Kuna mtu ananielewa hapa shule ya leo? Unaweza tena ukamwambia mtu kama jana au ukajiambia wewe. Mtu ni wewe uliyeko huko ndani, mwalimu yuko darasani. Kile kitabu cha Zaburi ya 56 mstari wa 6 inasemaje? Mimi kazi yangu ni kukupa maandiko ya kutosha, na Biblia inasema neno la Kristo lijae ndani yako kwa wingi katika hekima yote. Likijaa kwa wingi, matokeo yatakuwa kirahisi kutokea. Zaburi ya 56 mstari wa 6, Biblia inasemaje? Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Kwa hiyo angalia kitu anachozungumza, hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Okay, umewahi kuona hata zile movie. Okay, kama hujawahi kufanya uchawi labda, ndio kuna watu wanaookoka lakini waliwahi kuwa wachawi. Kwa hiyo kama hujawahi kupiga uchawi huwezi kuelewa, lakini kama umewahi kufanya utaelewa. Lakini pia wewe mwenzangu na mimi ambaye hukuwahi kufanya pia, labda wewe uliokoka kupitia vitu kutoka kwenye vitu vingine, sasa unaweza ukaelewa ya kwamba kuna wale hata vile vimuvi tunaangaliaga vya Kiswahili, unaona mtu amejificha mahali, alafu mtu anapita anaokota, anaenda kutafuta mahali alipokanyaga yule mtu, anachota zile nyayo. Sasa hawa watu wana maarifa ya kutosha. Shetani anasoma Biblia, anajua ya kwamba Mungu ni chief engineering wa aliyemuumba mwanadamu. Matokeo yoyote, chochote kinachomhusu mwanadamu kifanyike kitu gani. Kwa maana yake hata huyo shetani inawezekana anajua hii Zaburi ya 56 mstari wa 6. Hukutanika, wanajikutanika mahali, wanafanyaga vikao kwanza vya kichawi. Wakishavifanya wanasema hivi, sasa hakikisha kwamba mnaangalia mahali nyayo zake zilipo. Sasa hawajagi wakiwa live. Sasa kwa live hiyo ni mara chache. Hujificha, wanaangalia yule amekanyaga mahali na mahali. Akikanyaga hapo, mtu anaukimbilia anauchota chap. Wakiwa wanachokitafuta ni kuotea nafsi yako. Ndani ya nafsi ya mtu kuna mambo makuu matatu muhimu ambayo mengine yapo yanaweza kuzungumzwa, lakini eneo la kwanza ni eneo la maamuzi ambalo ndani yake linafanya kazi na eneo la utayari ambalo tumelizungumza. Wengine wanasema eneo wanaliita kama eneo la utashi, uwezo au uhuru kimwanadamu alio nao wa kufanya maamuzi. Okay, eneo la pili ni eneo la kihisia. Eneo la kihisia, unajisikiaje hapo ulipo? Lakini eneo la tatu ni eneo la akili. Hapa kwenye akili kuna vitu vingi, lakini kuna watu waliochanganua pale wakasema ya kwamba kuna akili ya ndani na akili ya nje. Uwezo wa kutunza kumbukumbu unakaa ndani ya akili. Ufahamu wa mtu unatolewa ndani ya akili, na akili sio ubongo. Akili ni kitu kinachokaa ndani ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba adui amefanikiwa kuifunga miguu yako, ameiotea miguu yako akaikamata kirahisi. Okay, alikamata kwenye eneo gani? Kuna nyayo zako alizichukua, walifanya maamuzi ya kuchukua nyayo. Sasa kinachotokea ni kwamba kama wamefanikiwa kuikamata miguu yako, kukamata nyayo zako, wamefanikiwa kuikamata nafsi yako. Nisikilize vizuri, Ayubu 33:11 ambao ni mstari wetu wa leo unasemaje? Hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Sasa nataka uone pale. Sasa angalia ile Ayubu 13:27, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Nisikilize vizuri, mafanikio ya mtu hayako kwenye mwili kwanza. Naomba nirudie tena, narudia tena. Mafanikio yako hayafungwi nje yako kwanza, yanafungwa ndani yako kwanza.
Kuna mtu mmoja ananielewa asubuhi ya leo au siku ya leo, mahali popote ulipo, utanielewa tu taratibu kile ambacho mwalimu anazungumza. Ukisoma vizuri ile kabla hatujaangalia hii mistari yetu miwili ya Ayubu hapa, ile waraka watatu wa Yohana, wengi tumekuwa tunaisema, hata mimi napenda kuwatumiaga watu ile waraka watatu wa Yohana, waraka watatu wa Yohana 1:2. Kuna waraka watatu wa Yohana. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Naomba kila mmoja arudie. Unaweza ukarudia tena na mimi. Sema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe. Katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa rudia hivi, sema, mpenzi, ninaomba nifanikiwe, ufanikiwe. Yaani zungumza na wewe. Kwa hiyo kama una kioo chako hapo nyumbani, hii ni kitu ambacho nimewafundishaga watu wengi sana. Unapenda wengine wanaitaga kumanifest watu wako ulimwenguni, ni kitu cha kawaida sana hichi ambacho wengine ufalme wa giza wanafanya. Wanazungumza na watu walio kwenye vioo, wanajua mtu ni mtu wa ndani, sio yule mwili. Kwa hiyo unaweza ukazungumza wewe. Kwa hiyo kinachotokea hapa, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, unaweza ukafanya. Kama una kioo chako huko nyumbani, mahali popote, nenda zungumza hivi: mpenzi, mnyoshe kidole, mweka mkono wako kwenye hicho kioo. Mpenzi, na naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nielewe tu taratibu, nielewe taratibu. Mafanikio ya mtu huwa katika nafsi ya mtu kwanza, yaani huwa ndani ya mtu kwanza. Sasa sijui kwa nini kwa Kiswahili cha kawaida amezungumza juu ya roho, lakini roho mara nyingi haibebi kitu. Roho mara nyingi hupitisha kitu. Ukisoma vizuri kwenye Amplified Bible anazungumza, anasema hivi: Beloved, I pray that you may prosper in every way and may keep well even as your soul keeps well and prospers. Sasa ukiangalia anazungumza as your soul, as your soul, as your soul. Umeona hicho kitu eh? Sasa ukiangalia hata kwenye tafsiri nyingine mahali pengine anazungumza anasema dear friend, wakati mwingine anazungumza beloved. Okay, yote ni rafiki yangu mwema, rafiki mzuri, mpenzi wangu, naomba ufanikiwe kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Okay, ufanikiwe kwenye kila chochote ulicho nacho. Kwa hiyo ndani ya nafsi ya watu, okay, utanielewa vizuri. Ningekuwa niko live ningeweza kukuchorea mchoro mzuri, lakini Mungu atatupa kamera, Mungu atatupa vifaa soon as possible. Mungu atainua watu hata kama wengine ikiwa namna vipi au vile, atakuinua na wewe. Tuliomba hapa juzi ya kwamba nivuke ili nivushe wengine. Ningekuchorea kitu cha namna hii. Kwenye mwili wa mwanadamu unawezekana mwili, unachora duara la kwanza, huo ni mwili. Duara la pili, saiko ya pili, hiyo ni nafsi. Saiko ya tatu ni roho. Mungu hakomunicate hata siku moja na mwanadamu kwa kutumia nafsi ya mwanadamu au mwili wa mwanadamu. Umeelewa kitu ninachotaka kuzungumza? Ndio maana leo hii wale ambao mlikuwa mnatamani kujua ninaisikiaje sauti ya Mungu, huwezi kusikia hata siku moja Mungu amekuita. Ukikutana na mtu anakuambia kitu cha namna hiyo, ujue kwa lugha nyingine anakupiga kamba. Sasa nimezungumza lugha ya vijana zaidi. Akamwambia nilisikia akiniita fulani, nilikuwa nimekaa pale nikasikia sauti kabisa ikiniita, na sauti ilikuwa imetoka kwenye 1 2 3, ilikuwa inatoka kama chini ya kabati. Ilikuwa inatoka huko mawinguni. Kwenye Agano la Kale Mungu ndo alikuwa anazungumza na watu kwa staili hiyo. Katika Agano Jipya sisi ni tempo ya Mungu, sisi ni hekalu la Mungu. Mungu anazungumza within us. Mungu anazungumza huku ndani, anazungumza ndani yetu sisi. Sasa nilikuwa nataka upate maarifa ya namna hii. Mungu anapo communicate na mtu, atakommunicate na wewe kupitia roho yako. Ndio maana roho huwa haitendi dhambi hata siku hii moja. Ndio maana Paulo anasema siku zote roho hushindana na mwili, mwili hushindana na roho. Kwa nini? Kwa sababu roho asili yake ni Mungu.
Kuna watu niliwahi kufundisha hapa nikasema sisi ni mfano wa Mungu kwenye hoja zifuatazo. Nikasema hoja ya kwanza, sisi ni roho. Kwa hiyo Mungu naye ni roho. According John 4 verse 24. Anazungumza hicho kitu cha namna hiyo ya kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. God is spirit. Okay, nataka unielewe kitu kimoja. Unakula maarifa hapa ya kutosha. Anapozungumza, nimekuchorea saiko ngapi? Tatu. Saiko ya kwanza ni mwili, saiko ya pili ni nafsi, saiko ya tatu ni roho. Ana communicate na ile saiko ya kwanza. Ile saiko ya kwanza, asilimia kubwa kodi zozote za kimungu huwa hazielewekagi kirahisi. Wakati mwingine zinaweza zikaletwa kwa njia ya ndoto. Ukiona mtu ana leo utanielewa sana kuliko siku zote. Ukiona mtu anaota ndoto fulani, kuna signal inayoletwa ili kumtafsiria huyu mtu kwenye mwili. Ndio maana akiamka anakumbuka, kwa sababu kimepushiwa kuja kwenye ufahamu. Ukiona kijapushiwa kuja kwenye ufahamu, ufahamu wake umekamatwa ili aendelee kustaki pale kwenye lile eneo, ili asijue kwamba amekwama wapi au asijue kwamba Mungu anasema nini. Kwa hiyo unakutana na ndoto ambayo imekuja, ambazo zile kodi, ndio maana watu wengi hawaelewi mara nyingi. Nimeota ndoto hii inamaanisha nini? Kama hauna Biblia, kama hauna neno la Mungu, huwezi kuzielewa hizo kodi. Ndio maana tunazitafsiri kwa njia ya neno la Mungu, ndoto yoyote, na kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nisikilize kwa makini sana. Anapoleta kitu ndani yako, analeta kulingana na jinsi alivyo invest ndani yako. Utanielewa tu taratibu. Ukisoma mahali fulani anasema roho ya mwanadamu ni taa ya Mungu, humulikia vyote vilivyoko ndani yake. Nataka sasa ukizungumza kwenye Biblia nyingine anasema pumzi ya mwanadamu. Mahali pengine roho ya mwanadamu imetumika kama pumzi ya Mungu. Kwa maana yake ile ni mali ya Mungu, asili yake ni Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye ile Mwanzo sura ya 2 mahali fulani anasema akampulizia. Okay, leo hatuna haraka sana ya, lazima tule maarifa, na hapa ni sehemu ya kupata maarifa. Ile Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 2. Leo unatakiwa uelewe, umwelewe Mungu vizuri. Alafu kimwelewa Mungu hautaishi tena kienyeji yenyeji. Ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 anasemaje? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Mavumbi ya. Kwa hiyo ardhi ndiyo iliyomfanya nani? Mtu. Lakini huyu mtu akapuliziwa puani pumzi ya uhai. Akampulizia pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Sasa sitaki kuingia deep sana. Manake uhai ukiondoka ndani ya mtu, nafsi ya mtu imekufa. Ndio maana hawezi tena kusikia, hawezi tena kusema. Okay, leo hii nataka uelewe kitu kimoja kikubwa sana. Anapozungumza na roho yako, anaileta ndani ya nafsi yako, vile vitu huwa vinapushiwa. Mtu anaomba, anaomba, anaomba. Anapoomba, unaomba, unaomba, ghafla. Leo hii utanielewa sana. My God, my Lord. Yaani sikiliza ile somo na usikilize leo hii utanielewa sana. Ile Ayubu naipenda sana ile Ayubu. Ayubu 22:21. Ili neno usilisahau mwaka huu, tembea nalo sana. Ayubu 22:21. Hakikisha unaombaga hiki kitu mpaka kitokee. Ayubu 22:21 anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Nisikilize vizuri. Ukiomba, mtu mwenye mzigo wa kuomba, nisikilize, roho ikibebeshwa mzigo wa kuomba, nafsi haiwezi kukaa katika mazingira mepesi.
Utasikia mtu kukamatika, utasikia mtu akigonga kifua, utasikia mtu akihangaika, mtumishi niombee, natamani uniongoze maombi niweze kuomba, natamani uniongoze sala ya toba. Hujui hata saa nyingine unatakiwa kufanya nini, unahangaika, unahangaika na kuhangaika. Nisikilize vizuri, mtu huyu akiomba, ndio maana Biblia inasema mnaomba kwa akili na unaomba kwa roho pia. Paulo anazungumza mahali fulani, nitaomba kwa akili, nitaomba kwa roho pia. Tunapoingia kwa akili zetu tunajua tunaingia kwenye maombi. Wakati mwingine tukizama kwenye yale maombi, na hata vitu vingine hatujuagi vitu vingine tunavyozungumza ni vipi. Nisikilize vizuri. Wakati huo ndio wakati kama umepewa neema ya kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama hujapewa neema ya kunena kwa lugha, wala usijisikie vibaya. Wewe usije ukatoka. Shida moja, watu wengi huwa hawaishi kwenye hichi kitu. Mungu akitujalia tutakuwa tunajifunza kwa vitendo. Kama nilivyosema, atatuinua, tutakuwa tunaona. Wale waliojifunza kuhusu hema ya kukutania kabla ya Yesu Kristo kuja na sisi kufanyika hema ya Mungu au kanisa la Mungu, lilikuwa limegawanyika katika sehemu kuu tatu, na zote zilikuwa zinawakilisha haya maeneo matatu ninayozungumza, yani nafsi, roho na mwili. Yani roho, nafsi na mwili. Ilikuwa limegawanyika katika sehemu ya kwanza, lilikuwa ni sehemu ya kwanza, ilikuwa ni sehemu ya kwanza ilikuwa ni sehemu ya patakatifu pa patakatifu. Sehemu ya pili ilikuwa ni patakatifu. Alafu sehemu ya nje ilikuwa inaitwa ua wa nje. Ukiangalia ule mstari, yani ulivyochorwa lile jengo, ua wa nje, ua wa nje. Yesu umeweka kusoma mahali pameandikwa aliteswa nje ya lango. Aliteswa nje ya lango, na ile damu yake akaingia nayo ili kutoa access, akaingia nayo mpaka patakatifu patakatifu palipokuwa pametengwa. Pale patakatifu pa patakatifu ndiyo panapowakilisha roho ya mwanadamu. Pale ambapo tunapoita patakatifu panawakilisha nafsi. Hapa unakutana na vinara 7 vya taa, unakutana na ile mikate 12, vyote vina maana yake. Sasa unakutana na makuhani pale patakatifu palikuwa panaingia mtu mmoja, patakatifu patakatifu, kuhani mmoja, na alikuwa akiingia mara moja kwa mwaka. Imagine sisi kila siku tunaingia kupitia Roho Mtakatifu. Sasa angalia, ua wa nje ulikuwa unawakilisha mwili. Sasa nielewe vizuri ili uweze kunielewa. Mtu akiomba, akiingia, kuhani alikuwa akiingia patakatifu, akiingia patakatifu patakatifu, connection ya kwake na ulimwengu wa mwili ilikuwa ni kama haipo. Ndio maana kuhani alikuwa anatakiwa ajitakase sana, kwa sababu alikuwa anakutana na Mungu na uwepo wake. Unanielewa kitu ninachotaka kuzungumza? Kama alikuwa hajajitakasa vizuri, ndio maana alikuwa anafungwa kamba kwenye kiuno, alikuwa anavutwa nje. Ile kengele alikuwa na ile kengele alikuwa anajifunga, kama haili utagundua ya kwamba huyu mtu atakuwa alikuwa amefanya ya kwake, ameshakufa huko. Wanavuta nje, wanavutia nje, wanaenda kuzika. Okay, sasa tutakuja kujifunza zaidi huko mbeleni. Lakini nilikuwa nachotaka uone hapa ni nini? Connection ya kwake, yani kuna katika mawasiliano, manake roho yake ina communicate kwa wakati huo. Okay, roho ikiwa ina communicate, inazungumza na nafsi, kuna wakati unaweza usielewe. Okay, Mungu anaposhughulika ndani yako kupitia roho yako, kuna kitu kinachotokeaga kama signal. Kumbuka kitu nilichokwambia, ndani ya nafsi ya mtu kuna kitu kinachoitwa hisia. Utaanza kusikia kuwa na amani. Ndio maana anasema hivi, narudia tena, ndio maana anasema hivi, mjue sana Mungu. Alafu anasema tena, naomba nirudie, mjue sana Mungu, alafu uwe na amani. Sasa mjue sana Mungu, mjue sana ni jambo la kiroho. Uwe na amani ndani ya nafsi, ndivyo mema yatakavyokujia mwili. Alo?
Sema I love you Holy Spirit. Sema nakupenda Roho Mtakatifu. Sema tena nakupenda Roho Mtakatifu. Rudia tena nakupenda Roho Mtakatifu. Mpaka afungue akili yako. Hii 2024 hautakuwa mtu wa kawaida. Wewe ni mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa angalia kitu ambacho nilikuwa nataka uone pale. Sasa adui anapofanya, anapojua vitu vya namna hii, na hichi anarudi kwenye hii Ayubu 33:11, hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Akifanikiwa kuikamata miguu, anayejua mapito yake. Okay, kuna information nyingi za watu nyingi ambazo watesi wetu wanazo miaka hata miaka. Ndio maana kuna vitu tukianzisha haviwezi kuishi tena, havisurvive. Kuna mtu ananielewa hapa? Okay, umewahi kuzungumza jambo lako na mume wako alafu kalikuta liko barabarani, unakuja kugombana na nani? Na mume wako. Shetani anakupiga double, yani amejua mnachotaka kukifanya alafu amewatawanyisha. Lazima uwe na maarifa ya rohoni ya namna hii. Ndio maana watu wanapotea, watu wanaangamia, watu wanarudi nyuma kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa nisikilize vizuri, shetani na maajenti wake wakifanikiwa kukamata nyayo za mtu, wanazipata taarifa za mtu. Ni kama mtu aliyefungiwa GPRS. Wale mnaofahamu hicho kitu. Okay, kuna kifaa fulani kinafunguaga kwenye maeneo, vifaa hasa vile ambavyo vinaweza vikafanywa vikawa na movement. Mtu mwingine anafunga kwenye TV, mtu mwingine anafunga kwenye gari, pikipiki, baskeli, popote pale. Kinafungwa ni kidogo sana, kiwezi kuonekana saa nyingine. Inaweza kikawekwa mahali popote. Wewe unaondoka na gari ya mtu, ndio maana siku hizi huwezi kuona vitu vya namna hiyo sana. Watu wamejanjaruka, hasa kama bodaboda ambazo zinaibiwa. Umeona watu wengi sana wanakwambia mimi nimefunga GPRS, mimi nimefunga hivi na hivi. Kuna mtu mmoja aliwahi kuiba bodaboda Kinondoni, akaipora mahali fulani, akakimbia nayo, akaingia mpaka Gongo la Mboto ndani huko, Tiria huko ndani, akaingia akaiweka chumbani. Alafu wakaja bodaboda wengi mpaka pale nyumbani chumbani, wakapiga kisago, wakamjeruhi, hatukujua kilichoendelea. Lakini aliwezaje kupata taarifa ya ile bodaboda? Ni kwa sababu ana GPRS iliyofungwa pale. Okay, mtu mwenye milki aliyeitia miguu yako mikatale, wanachokifanya huifunga hiyo miguu ili waweze kupata data kwako. Kuna watu wanajua kabisa vilivyo mpenzi wako ni nani, wanajua kabisa utaolewa mwaka huu. Yaani hata kabla hujatangaza engagement, hata kabla barua ijaja, mkiwa mnaongea huko sirini huko, wao wanajua kila kitu, wanakijua. Kinachohusu watoto wako wanakijua, kinachohusu familia wanakijua, kinachohusu ofisi wanajua. Kuna ofisi zimehakiwa kwa namna ya kichawi. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna maisha ya mtu yamehakiwa. Unajua maana ya kuhakiwa? Yaani wewe unaendeshwa, yani maisha yako yako wazi kwa mtu fulani. Ni kama mtu anayechukua simu. Kuna watu kadhaa huwa wengine kama umewahi kuelewa, wengine wanaweza akachukua simu yako. Wewe una simu yako nyumbani unawasiliana na watu, lakini ana taarifa zako zote. Unawasilianaga na nani mara nyingi, message ulituma ikoje, kila kitu anacho. Ndio ulimwengu ulivyo. Sasa ni ulimwengu wa digitali, lakini kuna digitali iliyoanza miaka na miaka kabla hata digitali tunayoiona haijafika. Sasa unatakiwa uelewe kitu ambacho nachotaka kuzungumza na wewe siku ya leo. Kuna watu ambao vitu vyao vimekufa kwa sababu ya miguu yao kutiwa mikatale. Mikatale ikiwa imebeba lengo la kupeleleza maisha yao, la kupeleleza maisha yao. Wanajua siku uliyobeba mimba, wameanza kushughulika na wewe. Wanajua siku ambayo mwanao ameanza kusoma, wameanza kushughulika na wewe. Wanajua, wanajua, wanajua na kujua vitu vingi. Ndio maana ni lazima uwe makini sana, hata kwa ajili ya watu wengine ambao unao associate nao, kwa sababu watu wengine wanaweza wakashindwa kukupata wewe, wakawatumia wao. Nazungumza na mtu hapa, Unatakiwa kuwa makini kuombea miguu yako na miguu ya watu unaoassociate nao, na maana ya kwamba unaoshirikiana nao. Kuna mtu unashirikiana naye kwenye mambo mazuri, kiroho hayuko vizuri, jitahidi kumbadilisha. Niliwahi kusema kitu kimoja, kama una mtu ambaye kiroho hayuko vizuri, jitahidi kumwombea, na ukiona huna nguvu ya kumbadilisha, we na hakika sana usipokuwa makini atakubadilisha wewe. Hasa watu tunaowaita marafiki. Ni rafiki yangu tu mwalimu amekuja, lakini amekuja kimkakati, inawezekana hata yeye mwenyewe asijue. Kuna watu wengine waliokufa kwa sababu ya marafiki na marafiki wao hawakujua. Niliwahi kuomba na mtu mmoja, mapepo yakamanifesti ndani yake, roho ya yule mtu, nafsi ya yule mtu ikamanifesti ndani yake. Unajua ikaanza kusema ya kwamba mimi natumiwa tu, mimi natumiwa tu Bwana, mimi nimechoka, fulani ananitumaga kwa sababu mimi eti ni rafiki yake na huyu, lakini mimi sina kosa lolote, usiniue mimi, usinipige mimi. Sasa watu wa namna hiyo wengi wamepigwa kwenye eneo la namna hiyo. Kuna mikatale imefungwa kwa marafiki zako, na hao marafiki zako kuna vitu wanavyopitisha kuyaua mapito yako, kwa sababu kuna information wewe huwapa, na zile information hata huwa hawaambiagi. Kuna watu wengine wanasemaga kwamba ni wambea sana, hichi kitu sikuwahi kumwambia mtu fulani, nilimwambiaga fulani tu peke yake. Kimejulikanaje? Kimeongeaje? Kikao tulikaa wote, kimejulikanaje? No, nisikilize vizuri kile ambacho ninachotaka kukwambia. Mikatale imefungwa aidha kwako au kwa huyo mwenzako ambaye ndiye anayetumika kupeleleza. Kuna upelelezi mwingi unaendelea na umeendelea miaka mingi, na kuna vitu vingi vya kwako vimekuwa nje kwenye miaka mingi, vimekuwa vinakufa, vimekuwa vinaendelea. Umewahi kufika mahali nikasikia kwamba okay, mimi ngoja nikwambie kitu hichi kimoja. Mungu aliwahi kunipa, acha nishare baraka na wewe. Baraka na wewe. Mungu aliwahi kunipa kitu fulani ambacho nilikuwa ninaomba kwa muda mrefu, muda mrefu sana. Labda nitoe ushuhuda tu utakaoweza kukusaidia. Niliwahi kupita kipindi kigumu sana. Na sisi watumishi huwa tunapitaga vipindi vigumu jamani. Nakumbuka nilikuwa ninaenda kwenye kanisa fulani kuhubiri. Nikawa sasa chombo cha haraka kwa mkoa wa Dar es Salaam kutumika ilikuwa ni boda boda. Sasa huwezi kupata daladala kwa kuunganisha na ukawai. Sasa kwa kipindi hicho ikanyesha mvua kubwa sana iliyoninyeshea. Sasa nakumbuka nilipita kwenye mapito ya namna hiyo, ni make na story iwe fupi. Baada ya muda nilianza kumwomba Mungu kitu cha ajabu sana. Ngoja nikwambie kitu. Napokufundisha vitu sio vingine sijawahi kuishi kuviishi. Nilikuwa namwambia Mungu, na mimi natamani niwe na chombo ambacho ninaweza nikatoka kwenda kukutumikia kupitia hichi chombo. Kwa hiyo nilianza kuishi kwenye matendo ya imani. Sasa ngoja nikwambie kitu hichi kimoja. Niliwahi kutembelea yadi kadhaa, sikuwa sina hela. Uzuri umaridadi unaficha umaskini. Kwa nikawa naenda mahali na negotiate kwa kuuliza bei ya gari na nikawa ninasemesha. Sasa bahati nzuri unaenda pale wanakuambia mwekeni beti bana tajiri. Kwa hiyo ulikuwa na ingia pale nakaa ndani ya gari ninaomba. Kwa kweli nilikuwa ninaomba na nikashirikisha na baadhi ya marafiki zangu, wakanitakia kila laheri kuendelea kuomba. Wakati mwingine tunaenda kwenye mikutano mikubwa na watu wengi wanajaa kwenye makanisa mengi, wamekuja na magari mengi, lakini ulivyokuja unamuuliza Mungu, hawa watu na wengine wanatoa shuhuda, wanakuambia Mungu amenijibu ile, ameniponya ile. Nikamwambia Mungu, wewe unajibugi kwa watu, hebu jibu na kwangu. Mungu alikuja akanipa ile baraka ya kile kitu. Sasa nilichokuwa nachotaka nikuonyeshe ni nini? Kuna namna ambavyo adui mara nyingi amelenga kuharibu kitu cha namna ya namna hiyo ambayo ninayojaribu kukueleza hapa. Before sijapata kununua lile gari, sijaongea na mtu yoyote, nimeongea na mtu ambaye ni wa mbali, hata husiani na mtu. Akatokea mtu mmoja, ninajua kiroho yukoje. Nilikuwa ninajua, mimi ninaomba, ninaona, wakati mwingine Mungu unionyesha. Akanipigia simu akaniambia ya kwamba nina gari langu ninaweza nikakuuzia kiasi fulani. Exactly nilikuwa na kile kiasi, na lile gari lilikuwa ni used. Akaniambia ninaweza nikakuuzia, ninaomba uje ulichukue. Nikamwambia, nani kakwambia nina hela? Akaniambia mimi najua. Sasa nisikilize vizuri. Sasa sikujua hiki kitu kwa kipindi hicho. Nikajiuliza hii information imevuja wapi? Lakini nikagundua ya kwamba hichi kitu ambacho Mungu anachonifundisha na mimi nikufundishe leo hii upate hayo maarifa. Unaweza ukawa kiroho vizuri ukasema mimi siingiliwagi. Lakini ukishare information na mtu, kuna mahali wanakaa wanajua, 1 2 3 wamenani. Nilikuja nikashangaa, nikamwambia mke wangu, nikamwambia kuna mtu ameniambia kitu cha ajabu sana. Ananiambia kwamba nani, amejuaje? Nikashirikisha watu, akasema amejuaje? Okay. Kulikuwa kuna kitu Mungu alikuwa anataka kufanya kwa wakati ule. Lengo nililokuwa nalo, pesa niliyokuwa nayo kidogo, nakumbuka ilikuwa ni pesa ndogo sana ambayo ilikuwa natakiwa kununua tu gari la kawaida, chombo cha usafiri. Lakini kwa wakati ule ndio alikuwa ananiambia kwa hiyo bei. Sasa ndani yangu nikajua shetani yuko kazini. Nikamwambia hapana, sina nani ya kununua sasa hivi, nitanunua kipindi kingine. Ndio nakuja kukutana na mtu namwambia kwamba ninahitaji gari used nzuri. Akaniambia kwamba mwalimu, ndani yangu mimi sisikii, yani sioni kama una haja ya kununua magari used, hata kusumbua. Kuna muda utatakiwa kuwahi kwenye huduma, utatakiwa kufunua bonnet ya gari, sio kitu gani kimeharibika. Na hata ushuhuda huu utakusaidia. Yule mtu akaniambia ya kwamba mimi ningekushauri agiza gari kutoka Japani. Nikamwambia ya kwamba ninaagizaje ikiwa nina maisha ya namna hii? Sasa wakati huo nishaanza kusahau ya kwamba nishamuomba Mungu na hiyo miracle. Unajua kuna wakati mwingine unakuwa umeomba lakini ni kama hauamini amini. Yaani kuna namna shetani anaweza akakupepeta muda huo. Unajua yule mtu aliniambiaje? Nitalipia pesa yote itakayobaki. Ninaomba wewe uchague gari unalo. Nikamwambia okay. Nikawa nimetaka kuchukua chini ya ile gari ambalo kila siku huwa ninaenda kuliombea pale. Ninapita kwenye hadi fulani natafuta gari la namna ile naombea kwa imani. Unaposema ya kwamba imani ni kama uchizi, maana yake kiwango cha imani yako kisipokupeleka kwenye kiwango cha kuonekana kama chizi, kinaweza kisikufikishe mahali. Okay, nachotaka kuzungumza na we nini? Mungu alinipa kufanya mupokea muujiza wa namna hiyo kwangu mimi kama mtumishi wake kwa njia ya namna hiyo. Lakini umewahi kufikiri hapo katikati, kwa sababu ya haraka, kwa sababu ya namna ambavyo hata kile nilichokipata cha kutaka kununua kile nilichotaka kuwa nacho ilikuwa ni muujiza, nisingekuwa na utulivu ndani yangu kujua ya kuwa nimeingiliwa. Uwe na hakika ya kwamba singejua ya kwamba ninapelelezwa kwenye maisha yangu, na singejua ya kwamba ninatakiwa kufanya kitu cha namna ipi. Ndio maana unaona Ayubu anasema kwenye ile 13:27 anasema waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua, na kuyaua. Maana yake ni kwamba kuyafupisha. Kuna watu wameishia njiani, kuna watu wameishia njiani kwenye kiwango fulani sio cha kwao, kwa sababu kuna namna waliingiliwa, kuna namna wamewekwa kwenye mikatale. My God, my Lord, 2024 hautatiwa katika mikatale katika jina la Yesu. Hautatiwa katika mikatale, miguu yako haitatiwa katika mikatale, hawatakupeleleza tena. Watu wako wa karibu hawatatiwa katika mikatale, hawatawapeleleza tena. Ni maombi yangu kwa Bwana, hata wale walioletwa ili kuyapeleleza maisha ya kwako, ili kupitisha cha adui kuja kwenye maisha ya kwako, tunawatenga na wewe 2024. Sema ya kwamba ninajitenga, sema ya kwamba ninajitenga, sema e Bwana Yesu, Katika neema yako, katika damu yako ya thamani, ninajitenga na kila mikatale, ninajitenga na kila mikatale, mikatale yoyote ya uharibifu, mikatale yoyote ya kuua mapito yangu. Sema ya kwamba ninajitenga. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Muda wetu wa kuomba leo ni mchache, lakini natamani uendelee kuomba. Bwana aliyeachilia maarifa haya anataka uombe, anataka uombe. Ni kitu ambacho ni very serious, ni very serious. Mwambie Mungu, kila mkatale wowote niliotiwa, kila mkatale wowote uliokusudiwa kuwekwa kwenye miguu yangu 2024 ili wapeleleze mapito yangu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Mikatale haitatiwa kwenye miguu yangu mwezi huu wa pili, mikatale haitatiwa kwenye miguu yangu mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11 na 12, 2024. Mikatale haitatiwa, mikatale haitatiwa. Riabasoka rabakuria rapa katira bayinda yenderiba zoka tarabakuria rabazopelekatia. Tunakata mikatale, kata hiyo mikatale, mikatale ya uchawi ikate, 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 ndiyo ikate hiyo mikatale, ndiyo ikate hiyo mikatale, na ikata kata mikatale, na ikata kata mikatale, mikatale ya uchawi inakatika sasa, mikatale ya kifamilia ya laana za familia inakatika sasa, mikatale ya midomo, neno lililotamkwa ili kufunga miguu yetu katika utayari, kufunga miguu yetu na nafsi zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hao waliojificha, hao waliokutanika, hao wanaovizia nyayo zako na hatua zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, peleka moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, nami naachilia moto, nami naachilia moto. Imeandikwa katika neno la Bwana, Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao, nami naachilia ule moto, nami naachilia ule moto, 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 moto. Rapa saka raba shonda rapa katira basika. Naona mikatale inayokatika, naona mikatale inayokatika, ndiyo mikatale inayokatika, ndiyo mikatale inayokatika, inakatika, ndiyo inakatika, ndiyo inakatika, ndiyo inakatika, rapa sokarabasika, inakatika hiyo mikatale, mikatale ya giza hiyo inakatika sasa, inakatika sasa kwenye miguu yako. Kamata miguu yako, sema kila mikatale iliyofungwa kwenye miguu yangu, iliyofungwa kwa mke wangu, iliyofungwa kwa mume wangu, iliyofungwa kwa watoto wangu, wataje hao watoto, wataje hao watoto. Mikatale iliyofungwa kwa wafanyakazi wangu ili kupeleleza, oh, kujua ukujua wale wapinzani wako wa kibiashara walimfunga mfanyakazi mmoja mkatale. Wakati mwingine umekuwa unamwota mtu, lakini ukujua ya kwamba unatakiwa kumwombea. Ni mtu muhimu kwako sana. Amekuwa saa nyingine hata kukukorofisha wakati mwingine ili uharibu network na yeye. Wakati mwingine hukujua, wakati mwingine hukujua mikatale imefungwa juu yake. Omba juu ya wafanyakazi ulio nao, kama we ni mkurugenzi, omba, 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 omba juu yao, omba juu yao, omba juu yao, omba juu yao, juu ya wenye nafasi waliofungiwa mikatale, waliotiwa kwenye mikatale, mikatale inayoua mapito ya hiyo kampuni inayotakiwa kuendea, kwa jina la Yesu Kristo. My God, my Lord, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, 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 wa Nazareti aliye hai. Naziona nguvu za Mungu jamani, katika muda huu mfupi uliobaki. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana kwa kadri Mungu anavyokuongoza, kwa kadri Mungu anavyokuongoza. Push, push, push hayo maombi, push hayo maombi, push hayo maombi, push hayo maombi, hayo maombi, hayo maombi, hayo maombi, hayo maombi. Raba zopele katira rika ndorobosika rabakuria rabakoria bazaka zapala katira bazika yanda rabakuria bazaka, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Tanzania isikie, nchi yote isikie, kila mahali pasikie, mahali popote pale palipokamata nyayo zetu, nyayo zetu zilipokamatwa wakafunga miguu yetu kwa kutumia mikatale, na ikata kwa upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana, na uchoma huo mkatale kwa moto ambao ni Mungu mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa moto wa Roho Mtakatifu ndiyo mapepo yanaondoka, majini yanaondoka. Ndoa yenu imekuwa ya kusuasua, mahusiano yenu yamekuwa ya kusuasua, kazi zako zimekuwa za kusuasua. Ndiyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naona jamani, nguvu za Mungu zinazotembea kama umeme, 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 ndiyo kama umeme, ndiyo kama umeme, ndiyo kama umeme, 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 rabo sheketeribo saka, kama umeme, kama umeme. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea. Mapepo yalitegemea huo mkatale, oh, tegemeo lao linaanguka, yanaondoka sasa. Enyi mapepo, majini, tunawaamuru ng'oka sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa upako wa Roho Mtakatifu mnatakiwa kuachia sasa, mnatakiwa kuachia sasa. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Nguvu za Mungu aliye juu, nguvu za Mungu aliye juu zifungue huo mkatale. Sema nakata huo mkatale. Chukua mkono wako, pitisha katikati ya miguu yako, sema nakata huo mkatale, sema nakata huo mkatale kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nafsi yangu ikombolewe sasa, ikombolewe kwa damu ya Yesu, ikombolewe kwa damu ya Yesu. Akili zangu zirejeshwe sasa, akili zangu zirejeshwe sasa, ufahamu wangu urejeshwe sasa, hisia zangu zirejeshwe sasa. Oh, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo wa Nazareti aliye hai, maamuzi yangu yarejeshwe sasa. Utayari kwenye miguu, sema utayari kwenye miguu urejeshwe sasa, urejeshwe sasa, urejeshwe sasa, urejeshwe sasa. Utayari kwenye miguu, utayari kwenye miguu ukarejeshwe sasa, ukarejeshwe sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Narejeza utayari, narejeza utayari, utayari ujirejeshe sawasawa na kile kitabu cha Waefeso 6:15. Ifungwe miguu yako tayari, miguu yetu ifungwe tayari tena katika jina la Yesu. Hatutakuwa wazito kwenye maamuzi tena, hatutakuwa wazito kwenye kufikiri tena, hatutakuwa wazito tena kusikia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu zako na uweza wako, damu yako Yesu Kristo wa Nazareti ulioimwaga pale msalabani, tunaomba kwa neema yako, tunaomba kwa nguvu zako, tunaomba kwa uweza wako, tunaomba kwa neema yako Mungu uingilie kati na kutusaidia hima tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru. Amen. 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 Bwana asifiwe. Haleluya, glory. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kufika siku ya leo, lakini kuweza kuomba na wewe leo. Tumetumia muda mrefu kidogo, lakini pia niombe ndani yako. Hii ni ibada na ibada inaenda sambamba na dhabihu ya kwako ambayo Mungu anakusemesha ili kujiatachi na haya maombi, na ile nguvu na ile neema Mungu anayoiachilia kwa haya maombi iweze kuachiliwa juu yako. Nani ajuae maombi haya ndio yanayoleta jawabu kwenye maisha ya kwake. Tuchangamkie kila siku zilizoko mbele yetu. Neema ya Mungu imefunuliwa 2024.
Naomba niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, ibariki na kuibariki dhabihu hii. Ninaomba ukaibariki e Bwana na uitakabali kwa upya. Takabali e Bwana dhabihu. Mwingine e Bwana ni kwa ajili ya vyombo vya ibada ambavyo tumekuwa tukivihitaji. Wengine e Bwana ni nadhiri zao mbalimbali. Wengine ni mafungu ya 10. Wengine e Bwana ni shukrani ya mwanzo wa mwezi huu April, na ni mwezi huu February e Bwana. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunajiweka wakfu kwa upya na mwezi huu wa pili e Bwana, uwe ni mwezi wa kuona mema makubwa ya kwako kuliko mwezi ule wa kwanza. Tuone zaidi e Bwana, upako zaidi e Bwana, neema zaidi e Bwana. Ikubali na kuipokea sadaka ya huyu mtu aliyeko ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Umbariki e Mungu Mwenyezi, aone kwa utofauti tangu sasa e Bwana. Mungu, ninaomba uongoze hatua zake, na mikatale haitakaa kwenye miguu yake, wala miguu yake haitatiwa katika mikatale. Nimemwombea kila wanaopeleleza hawatamuona tena, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru Yesu, amen. Kongamano la uzao 2024 Season 2, Kilimanjaro Family Prayer Network na Graceful Foundation wanakuletea kongamano la uzao Season 2. Theme ni zuio kwenye lango la uzao. Alhamisi ya tarehe 7 Machi mpaka tarehe 10 Machi. Unakaribishwa kujiandaa. Wewe ulioko mikoani, ulioko nje ya nchi, tunawakaribisha uje upokee hizi baraka za Bwana. Litafanyika pale ukumbi wa YMCA Moshi mjini katika tarehe hizo tajwa. Nimekuwa nikikutajia kila siku kukumbusha ili uendelee kujiandaa. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana kwa namba 07 13 567 813 au 0657 144 356. Unaweza ukawasiliana kwa hizo namba hapo kwa ajili ya kuendelea kupata hizo taarifa zaidi. Lakini pia ni kuombe mtoto wa Mungu siache kuendelea kusubscribe, lakini pia kuendelea kushare linki hii kwa watu wengi sana. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe hapo. Lakini upo nje ya magroups yetu ya WhatsApp, unatamani tuendelee kujengana kiroho, bado ninaendelea kuomba na mtu mmoja mmoja. Majina ni mengi sana yaliyotumwa, yale ya juzi. Naamini umesikia mzigo wa kuomba wewe uvushwe na uko tayari kuwavusha wengine. Ninaomba na watu wa namna hiyo. Bado majina ni mengi sana, kwa hiyo naomba mnivumilie kabisa, watu wa rohoni, watu wenye tunda la Roho ambalo ndani yake ni uvumilivu. Nitaomba nanyi katika Roho Mtakatifu. Hakuna sita ambaye nitakayemwacha. Naomba uendelee kuniombea stamina na nguvu, na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki zaidi. Tuko tunaendelea na maombi ambayo yanayoendelea haya, na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, Ijumaa kesho tunaendelea, lakini jioni kwa wale ambao wenye kupenda kuomba, unakaa maeneo ya Dar es Salaam, hebu jisogeze pale, usharika unaitwa KKKT Tabata. Nimealikwa pale kwa ajili ya kuachilia ujumbe wa neno la Mungu, lakini kupata muwasaa mrefu wa kuomba. Haya maombi tunaomba kwa kirefu tukiwa pale, kwa kirefu zaidi, na napita na mtu mmoja mmoja pia. Lakini pia asubuhi tunakuwepo pale KKKT Msasani. Kuna somo maalum liko pale, lifuatilie, ingia YouTube ya KKKT Msasani, ingia pale na kwenda kufuatilia kile kinachoendelea. Ninakuomba mtoto wa Mungu, endelea kusimama na sisi, endelea kuwa ni sehemu ya familia ya Nguvu ya Maombi. Heri ya mwezi wa pili. Mkatale wowote ule hautakaa juu yako, miguu yako haitapelelezwa na chochote. Neno la kusimama katika mwezi huu wa pili tutakutana nalo kesho, ambao ni siku ya Ijumaa, ambalo linalohusu agenda tunayoendelea nayo ya maombi haya ya siku 24. Niombe uendelee kujiombea, rudia ya maombi, rudia na kurudia haya maarifa, rudia na kurudia, yaandike, yasikilize, yajae huko ndani, ili hata usaidie watu wengine na uweze kuishi na watu kwa akili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Naomba tuagane na ile salamu yetu ya Wagalatia 6, ile Wagalatia 6:17, na tukiri wote kwa pamoja: tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema, maombi mema. Hongera kwa miguu yako kuondolewa kwenye mikatale. Mambo yako hayata Ishia njiani. Mapito yako hayatauliwa tena, hata yaua tena mapito yako. Utaona kufikia mwisho ulio mwema wa kila jambo. Shalom, shalom.